Mechi ni ya kwao, ila hakika walijua wanawafuata mabingwa, wanafuata timu kubwa barani Afrika. Hiyo ndio ladha ya timu ndogo kucheza na timu kubwa. Unamwona mdogo anavyokamia, ila tumekuonyesha kwamba tuna mchezaji mmoja mmoja kuanzia golikipa mpaka mchezaji namba 11. Hakuna mchezaji yote ambaye anaweza kaingia. Yaani wachezaji wa Yanga hamna hata mmoja wa kuingia robo ya mchezaji wa Simba. Na hilo tumeonyesha tulivyokuwa tukiwakaba. Tumeonyesha tulivyoamua kuwapigia pasi, tumewapigia mpira wetu wa zamani. Tumewaambia tumerejea mabingwa, na hii ndio ilikuwa sehemu ya kutafuta ubingwa wetu. Tumewaonyesha.
Natoa sare ikiwa inaonekana kama mechi ikiwa mko nyumbani kwenu. Hii mnaizungumzia.
Tunamshukuru Mungu tumetoa sare, ni moja ya mchezo. Ila tunachokuonyesha kwamba sisi tumecheza mpira. Refa akacheza mpira, wachezaji wamecheza mpira. Refa ni wa mchongo.
Refa akacheza mpira kivipi?
Nakwambiaje, Yanga ya mchongo, refa ya mchongo. Simba ndio ile ile unayojua wewe. Miaka 4 iliyopita ndio Simba inarudi msimu wa 5 mfululizo. Tunakwenda kufanya jambo letu.
Kwa hiyo unataka useme kwamba kuna mbeleko ambayo imehusika leo?
Unaiona? Sio haijaanzia hapa tu. Zimeanza mbeleko kibao. Tumeanza kwenye mabango, walijua kwamba hatuwezi kufanya jambo lile. Ila kwa sababu ni wataalamu wa michongo wakaamua kuchomekea michongo yao. Mwisho wa siku tukaonyesha kwamba sisi ni wakubwa. Michongo haikufanikiwa. Ila unaliona lililotokea leo. Tumeonyesha kwamba hakika ndio Return the Champion, ndio sisi, sio wale. Sisi ndio tumerudi mabingwa. Yule aliyosema Return the Champion ni mtu wetu, kaenda kulisema lile kule kwao kwamba mabingwa wamerudi. Ndio tumerejea sisi mabingwa.
Ndugu yangu asante sana. Bwana bro, mbona kama una hasira?
Ngoja kwanza. Sogea pembeni kidogo, hii ni jezi nyeupe. Sogea pembeni bwana, jezi nyeupe. Simba, naitwa Justin Joel Mkutalima toka tawi bora wekundu wa Terminal. Leo ubora wa Simba watu wameuona. Unapo draw na watu walioshika nafasi ya 6 Afrika, yani huko kwenye ubora. Mimi niseme nchi hii inaongozwa na watu wawili tu, Mama Samia Suluhu Hassan na Barbara Gonzalez, ndio wanaongoza nchi hii, hakuna mwingine. Nimemaliza.
Bwana, mimi nimevutiwa na hilo hayo maswali yake mawili yanayoongoza nchi hii ya wawili. Wa kwanza tunamkubali mama yetu Samia, hilo nimempitisha. Lakini huyo mwingine anayeongoza tumemzuia getini, sijui habari anazo. Sasa tunachoambia mpira wenu wa vidimbwi, mchezo wa kutuwekea maji uwanjani, kuna mechi gani nilopoteza? Kuna mechi gani nilopoteza? Swali ni moja. Swali ni moja.
Sasa wamepotea chupu chupu. Watu wanaomba mpira uishe. Mayele leo hajaonekana kafichwa humu kwenye mfuko na Inonga. Huyo Mayele kaeka kwenye mfuko na Inonga.
Swali ni moja. Swali ni moja. Wakati anaenda Mayele nje, Inonga alikuwa anafanyaje? Anashukuru, anamsindikiza. Anamsindikiza.
Bila chenga chenga hawezi kupata matokeo. Bila mpira wa chenga chenga chupli chupli, Yanga matokeo hapati. Na huu ni mwanzo tu. Tunapiga kila siku. Na nikwambie, tunataka tuone kitu kimoja. Waamuzi, tunaomba TFF, waamuzi wawe makini. Mwisho wa siku tutakuja tulaumiane. Naambia refa mambo kibao anazingua. Refa anazingua mipira kibao. Mpira kutoka kwetu wanatoa kadi, kwao hawatoi kadi. Lakini haya mambo yatakuja siku moja tukalaumiana. Waamuzi wawe makini na mpira, wanazingua.
Bwana Bigi, inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, mmepata sare leo.
Sare wamepata wao. Sare wamepata wao. Sisi tunasema wao wana bahati. Na ndio maana wao wanashangilia. Haya matokeo ya bila bila wao wanashangilia kwa sababu wamecheza na mabingwa. Wamecheza na mabingwa mara 4 mfululizo. Wamecheza na wana makundi wa kombe la shirikisho. Wamecheza na klabu namba 6 bora Afrika. Si unanielewa ndugu mtangazaji? Wamecheza na klabu namba 6 Afrika. Kwa hiyo wao kupata sare wana bahati. Nipende kuambia kitu kimoja. Wamecheza na mabingwa. Washukuru Mungu kwamba sisi ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa mara ya 5 mfululizo, hakuna kutuzuia. Sare kwetu ni sehemu ya matokeo, lakini tuambie kwamba ili kombe wasahau na hawawezi kuchukua, kwamba sisi ndio mabingwa wa kombe hili na sisi ndio wana shirikisho na sisi ndio wana makundi wa kombe la mabingwa Afrika, kombe la shirikisho. Tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho na kuja kuchukua kombe la NBC. Hakuna wa kutuzuia. Wanatapatapa tu.
Mwenyekiti walikaa kimya kuanzia kipindi cha pili kinaanza.
Wanatapatapa tu. Wanatapatapa tu. Wanajifanya wao kutaka kudhamini ligi, kutaka kudhamini nini? Wameona ya kwamba Yanga haikidhi vigezo vya kutangaza GSM. Kwa GSM wanajipapatua. Wanajipapatua kutaka kwamba brand yao itangazwe. Kwa niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja kwamba GSM Watapetape tu kwamba Simba hatuwezi kuburuzwa na Simba ndio mabingwa.
Simba ndo mabingwa.
Hakuna kutuzuia.
Watu wamezungumzia sabu ya Morrison, watu wengine kama kwa hawajaridhika nayo.
Hata niseme vipi? Sabu zote ni safi, matokeo ni sehemu ya mchezo. Simba ni timu bora na ndio maana Yanga wanashangilia kupata sare na Simba. Yanga wanashangilia kupata sare na Simba. Wamecheza na wana makundi wa kombe la mshindi Afrika. Na sisi ni mabingwa mara nne. Hatari.
Asante. Vipi?
Shwari niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unazungumziaje game?
Kwanza naipongeza timu yangu kwa kucheza vizuri, kwa kujitoa. Kwa kweli hiko ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka sisi wana Simba, lakini ukweli yani tunasikitika sana na hiki kikundi cha kwaya kutoka na usuluhu. Lakini yote kwa yote ni sehemu ya mchezo, tunajipanga na mchezo mwingine. Naomba ndugu zangu, naomba msalimieni Kabwili. Msalimieni Kabwili, msalimieni sana.
Nasemaje? Hawa leo wamelala uwanjani. Jana wamelala uwanjani timu nzima. Timu nzima wamelala uwanjani. Leo hapo wametoa sare hilo na refa akatia kapuni goli moja. Tulishapeleka goli moja. Na anawaambia na hapa salamu. Mechi ijayo kawaida yetu sare goli. Sare goli. Ndio kawaida. Ndio kawaida. Ndio kawaida. Sisi waulize wenyewe hao. Waulize wenyewe hao wote. Msimu mwaka jana ulikuwaje? Msimu mwaka jana ulikuwaje? Sare na ikawa goli moja. Sisi hapa ndio kawaida. Ndio kawaida sisi.
Kalala Mayele.
Sisi ni wenye nchi. Hata hawa wenye nchi.
Inonga kamtuliza Fiston Kalala Mayele.
Hata hawa wenye nchi wenyewe wanajua kinachotokea.
Na ninawaambia
Naambia salamu. Tarehe inakuja. Goli moja.
Huyo Khalid Aucho anamzungumzia. Huyo Khalid Aucho anamzungumzia wao. Khalid Aucho hamna kitu. Kashikwa na Kanute na kashikwa na Jonas Gerald Mkude. Sasa Inonga Baka amemwambia leo tumekufungisha mdomo. Sasa game ijao Yanga hawatoki hapa, tunawapiga tatu. Hawatoki hapa kwa Mkapa. Tunawapiga. Simba ni nguvu moja. Alafu Simba nikwambie kitu. Simba tumepata kocha. Pablo Franco ule ni kocha. Amemuona Bernard Morrison anasumbua pale mbele, lakini ameona kijana anambana kijana, akamuingiza Muhuru. Umemwona yule Bernard Morrison ni mtu bwana. Mtu kocha tumepata. Game ijao hawa wanakaa na Simba ni next level. Karibuni sana Msimbazi. Hawa GSM wasizoe Simba.
Kwa nini?
Umemwona Enoke amemwita paka Makambo amekimbia. Enoke umemwona? Enoke umemwona? Amekuja Mayele. Mayele ameshindwa. Amefanya substitution. Amemuingiza Makambo. Makambo ameshindwa. Yule beki
Naomba kidogo.
Masuala ya mambo
Au sio? Dakika moja tu. Mimi naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Kitendo cha bodi ya ligi au TFF kufanya hujuma yoyote kwa kiongozi yeyote wa Simba, kwa sababu wao wanataka mpira wa bla bla na kuficha ficha, hawataki mambo yawe wazi na mpira uchezwe. Wanataka kutumia ubabe na kujifanya wao ndio wanajua kila kitu. Hujuma yoyote kwa kiongozi yoyote wa Simba ni hujuma kwa mwanachama yeyote wa Simba Sport Club. Na Simba tutalala nao mbele, wakae waone uhakika kabisa, hatutakubali chochote, hujuma aina yoyote kuelekea aidha kwa kiongozi wa bodi, aidha kwa mtu kiongozi yoyote wa kuajiriwa klabu ya Simba. Tutakula nao sahani moja, yaani wasilazimishe maji yapande mlima. TFF, bodi ya ligi, naona mmetuona Simba tumekuwa wanyonge sana, mnataka kutupanda vichwani. Sasa tutakula sahani moja.
Wewe ngoja kwanza, unajua sikiliza.
Gani?